Yes. Ni habari ya Full Respect Family, DJ Maf mitamboni kama kawaida. Sisahau pia tunapatikana Arusha Mbauda, Ngarenaro Darajani pale Moshi Pasua sokoni na kule Kibororoni. Bila kusahau pia Singida tuko Jineri pamoja na pale stendi ya Msufini. Ofisi za Full Respect Family chini ya usimamizi wa Full Respect Family. Kwa namba za simu ni 0769010179 ama 0655451079 ama namba nyingine ni 0769010172. Hakikisha unapata picha katika ofisi zote za Full Respect Family ama kwa wale washirika ambao tumekuwa tukiwataja kila baada ya movie fulani, ili kupata picha safi na salama kuliko kuchanganyua sauti ya madije mbalimbali. Ukija kwetu basi utapata kitu original, utapata kitu roho yako inapenda. Epuka kuchukulia chukulia vichochoroni, tutafute. Ukishindwa kufika ofisini kwetu, basi tafute kwa namba za simu au kuwatembelea washirika ambao tumekuwa tukiwataja katika kila movie. Asante sana. Basi tunasonga mbele. Hii ni sehemu ya kwanza katika picha moja safi ambayo mimi naamini utaipenda sana hii. Hii ni mwanzo mwisho, wala haishi njiani, tunaimaliza yote. Kwa wale ambao tunasubiria picha ambayo wanaita Kawachi kwenye mtandao, hiyo picha ya Kindi inaitwa Kawachi season inatoka taratibu, kila wiki inaweza katoka moja. Kwa tunaomba radhi, mtaendelea kuvumilia. Wakati huo mnaendelea kuvumilia, mtapata vigongo vikali vikali. Mfano ni hii hapa mojawapo ambaye utapata ndani ya nyumba sasa. Yeah, wakati endelea kusubiria Kawachi, bonge ya picha hiyo Kawachi na inazidi kutoka taratibu mpaka sasa zimeshafika 9. Tunaendelea, tutazidi kutaarifu muda hadi muda. Tembelea kwenye ofisi zetu ili uweze kupata zote kwa wakati unaotaka. Haya, hii hapa basi. Ilikuwa ni majira ya usiku katika msitu mmoja huko Hong Kong. Kuna mtu mmoja alikuwa anakimbizwa vikali sana. Ujumaa hawa jamaa wawili hawakuwa binadamu wa kawaida, ni watu wenye asili fulani wanaita vampire. Sasa usiku wa sikio, kuna bwana mmoja alikuwa akimkimbiza mwenzake anaitwa TX. Huyu jamaa anamuita George Spencer. Ni msimamizi wa mavampire kuhakikisha usalama wa mavampire. Usiku ni dunia yao. Wakati huo wa pili ambaye ni askari wa pili, askari wa mavampire sasa huyu walikuwa wanamuita Roy, alikuwa zake kanisani. Bwana anasema kulingana na sheria tulizojiwekea ni vyema vampire kuishi katikati ya wanadamu pasipo kuwazuru wanadamu, na kama mmoja wetu atakwenda kinyume kuvunja sheria tulizojiwekea, basi lazima apate adhabu sawa sana makosa aliyofanya.
批評我哋偉大嘅約
Nimepata agizo kutoka makao makuu kuwadhibiti mavampire wote wabaya kutoka kwa Nicola. Maana kamba Dude family siku zote haijawahi kudhibitiwa. TX anatoka katika familia tajiri anaitwa Dude. Anasema wao hawajawahi kudhibitiwa, wanafanya wanavyotaka. Sasa mapambano kati ya Spencer na TX yakiwa yanaendelea, Asero ikapata habari kwa zake kanisani. Kuna hisia tu fulani wanatembelea, yani wanatembelea hisia tu. Basi dozi inapigwa hapa baba. Eh bwana, TX na Spencer. Ghafla ametokea mtaalam akatoa msaada wa hatari sana. Yeah.
Sorry.
Ase, sorry. Nimechelewa kidogo brother. Wanamwita Roy Thacker.
呢個就總
Thackeray. Ambia se huyu sio binadamu wa kawaida. Anaambia huyu sio vampire wa kawaida. Huyu ni vampire ambaye damu yake imemixiwa na damu ya kawaida. Aliposikia hivyo Tex akabidi akimbie. Maana namfahamu Roy ni balaa. Yeye si vampire kamili. Nusu binadamu, nusu vampire. Kwa nini tutajua ni mwanzo wa picha safi unaita Love in Time. Say, moto umemzidi Tex. Tena nataka kukata ile cheni ikashindikana. Dozi. Hello. Pewa nyingine. Ase, wakati anaenda mzee kwa bahati mbaya Tex alidondosha shilingi fulani, sumni fulani hivi au sarafu. Akasepa, damu zinamtoka. Huwezi kuamini damu yao ni ya blue, sio ya kijani. Hiyo ni vampire. Basi ndo kazi yao vijana wawili hawakuwadhibiti mavampire wabaya wasizuru wa binadamu wa kawaida, ili amani endelee kuwepo. Wakajiwekea na sheria zao kabisa, waishi na binadamu pasipo kuwazuru. Wanaishi kutumia damu za wanadamu, lakini sijui wanatumia vipi, tutafahamu mbele zaidi. Wengi tushawahi kuona hizi picha za namna hii kuhusu mavempa. Sasa hii ni nyingine Ina staili yake, ina story kali, utaipenda. Ni bonge ya picha, wanaita Love in Time, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. DJ Maf mitamboni kama kawaida. Basi upande wa pili kuna binti mmoja ambaye huyu alikuwa anamuita Helam. Binti ni mwanafunzi wa chuo kimoja wanakiita Rosa, kiko hapa hapa ndani ya Hong Kong, anasoma mwaka wa nne. Huyu binti anajisomesha peke yake kwa shughuli zake mbalimbali, ina maana ada za shule analipa peke yake. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi wanafanya asubuhi kabla ya kwenda chuoni, huwa anauza magazeti. Akitoka kazini mchana, akitoka chuoni jioni, anakuwa kufanya kazi zake za kawaida, anatafuta pesa. Sasa leo alipokuwa anapita pita njiani, aliokota sarafu ile jana usiku ambaye bwana mkubwa Tex alidondosha. Binti akajitabiria akasema, leo itakuwa ni siku yangu ya bahati sana kwa kuokota pesa asubuhi hii. Wanamuita Hailam. Hiyo ndo Holy Rosa University, chuo hicho. Basi baada ya kazi zote, binti alikuwa akielekea chuoni. Chuo watoto wa matajiri wanasoma. Yeye ndo hivyo, kana baskeli kake fulani, mara kengele imevunjika, ni mchumi, anatoa gundi ili aweze kufunga.
啦，捱埋呢年等我畢業先去。
Ah, anasema usubirie tu mwaka uishe jamani, nimalize chuo.
未散。
Sasa na rafiki yake mmoja anamuita Ngainsam. Ngainsam ni rafiki yake sana. Na bwana, mimi ni rafiki yako, urafiki wetu utazidi kuendelea kila siku.
睇得
Huwa anamleteaga chakula kila siku asubuhi, yani ile breakfast anamletea kinywaji nini, nipate nikusaidia kufunga. Ngainsam na wewe ni msela wake, marafiki sana, kitoka wanaenda fanya kazi pamoja nini, mambo mbalimbali wanashiriki pamoja. Hii gundi bwana ni dola 30 eti, mbona unaimenya ndefu namna hii? Binti ni mchumi, usipime. Lakini chuoni kuna wanafunzi wengine matajiri. Huyu hapo anamuita Hoilang. Yes, ni mchezaji mzuri sana hapa chuoni. Mara anashuka mwingine kwenye gari, huyu anamuita Max, muite Max Max. Alafu anashuka na binti moja bomba sana, huyu anamuita Angelina. Hao wote ni wanafunzi lakini wana cheo kikubwa katika ile bodi ya wanafunzi, ni bodi ya chuo.
見唔到
Huyu ni viongozi wale.
有創
Mbona nyewe mnafanya nini hapa eh?
唔係啩？
Mnaweza mkasema kweli na hii ni baskeli kweli.
我媽真係講得冇錯噶，
Kama mama yako ana pesa na baba yako ana pesa, usije ukadharau watu wengine bana.
尊重人嘅。
Mheshimu watu.
嗰時要搬走佢。
Huu ni uchafu bana.
係啊，快啲啊！我都想投訴啊，有啲人咧。
Kama nyewe mna pesa ndo maana mnadharau watu. Kwanza nyewe mlitukuta hapa, ilibidi mtupishe. Kamba achana nao bana. Sipende kugombana na watu kila mara.
咩？我哋
Ngainsam ni mkorofi. Kwa bahati mbaya sarafu ya binti aliokota ikadondoka. Eh bwana, binti akaikimbiza mzee katikati ya barabara. Ameokota ile sumni, kuna mtu anakuja na pikipiki, mzee amemkosa. Eh bwana. Hello. Vile tu jamani, bingwa kuendesha pikipiki. Bibi vipi, uko salama? Eh? Uko poa? Se. Binti kabidi amfuate kaka kama miradhi ni Roy. Samani jamani.
你想食？
Akamba kama unataka kufa usiwashirikishe na wengine. Pisha. Roy ni mwanafunzi kwenye chuo, ndo ule mpambanaji jana usiku alikuwa anapambana na Tix. Hakuna mtu anajua kwamba ni vampire. Anasoma kwenye chuo ila yeye ni mgeni, ana siku chache tu toka, yani ndo siku hiyo amehamia hapa chuoni. Binti ile sarafu yake akaichanganya kwenye vibobo ambavyo huwa anahifadhi pesa zake baada ya kufanya kazi.
唔怪之得啊，你俾班騎呢怪趌完啊，都笑笑口咁啦。
Na binti asema na mimi sipendagi kugombanaga na watu kwa sababu kupata furaha sio kazi rahisi eti, na kuipoteza kuipata tena ni shughuli. Sasa kuna binti mwingine ambaye huwa anamuita Singtungi. Singtungi yeye ni rafiki yake sana pia, na binti wanakaa nyumba moja hapa mjini. Binti ametoka kijijini kwa amekuja kusoma, wanakaa nyumba moja.
又俾咁多錢我使啊？仲有呢
Sasa akapewa pia tiketi fulani kwamba siku hiyo ana uwezo kupata pesa chakula cha mchana dola 5, hiyo ni coupon fulani, utaenda kula mahali free siku nzima. Walipokuwa wanapitipitia mambo fulani fulani, waligundua kwamba siku hiyo kuna wanafunzi wageni wamekuja, na mmoja kati ya wanafunzi kuna jamaa anamuita Roy. Sasa taarifa tu za mademu chuo kizima wanamzungumzia bwana Ray Thaker kwa sababu ni kijana mzuri wa umri wa miaka 23, ni mrefu kiasi, ni handsome wa maana, afu yuko pesa. Basi mabinti walikuwa wakimsubiria, kila mtu akiona da, kila mtu anajaribu kucheki hiyo nafasi anaweza kuipata yeye. Sasa kuna binti moja ambaye anajikubali sana, Angelina, ni moja kati ya viongozi na ana akili kweli. Anasema natamani sana Roy awe rafiki yetu kwenye kampani yake, wale vijana watatu ambao walikuwa ni Max, Angela na Lohilan. Haya, sasa mara profesa ameingia, watu wote kimya.
早晨，早
Anasema morning, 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 morning. Ay, Basi wakamsalimia profesa pale, anasema naona wanafunzi leo mnawaza kuhusu wanafunzi wageni wakaingia hapa.
係對
Nafikiri hakuna hata mmoja ambaye kwenye ufahamu wa kufikiri historia ambayo tunakwenda kuizungumzia leo. Okay, turejee katika homework ya wiki iliyopita. Akamwita binti, anasema Angelina amefanya vyema sana, kajieleza vizuri na kila sababu ya kumpongeza. Hongera sana.
Thank you, Professor.
Asante profesa. Anasema kuna huyu anamuita Loi Hilam. Sasa Loi Hilam binti akaambia, wewe ulikuwa unafanya nini? Juisi huko huko, vyakula huko huko, mmeniachia na kipisi cha wali.
有豉油
Watu walicheka. Binti koko bize mamu kinyama. Kamba samani profesa, nilikuwa na haraka sikuweza kufanya vizuri.
垃圾。
Akaamini ukupokea uchafu kama huu. Akatupa ile. Wakati Roy ndo anaingia. Akadaka mzee Roy. Wanamwita Roy Thackeray. Haya ya. Wanafunzi wanashangilia, jamaa na dharau. Watu walishapata taarifa zake anakuja. Basi wakaanza urafiki, akaanza Max. Hi.
我係學生會
Mi naitwa Angelina, ni kiongozi wa chuo, niko kwenye bodi ya viongozi wa chuo. Akampa mkono kamkataa. Acha mademu wengine wazomee. Ah. Sasa cheki grupu lote la mademu, yaani hichi chuo ni shida tupu, wanamkimbilia handsome huyo. Eh bwana. Ah, akaanza kujitambulisha profesa, naona Mungu wangu hapa iko kazi kweli kweli. Eh, mimi naitwa sijui nani, akamwambia simuona. Angalia angalia angalia. Mademu anajipendekeza akapiga. Hey!
其他
Anasema tuendelee.
快
Homework iliyopita. Sasa tunaendelea na historia. Tulikuwa tukizungumzia habari ya historia ya Europe na pesa jinsi ilivyoweza kubadilisha utamaduni.
18世紀嘅現嗰
Kulikuwa kuna familia moja inaitwa Dude Family.
神秘嘅達德尼家族喺18世紀
Anasema katika kipindi cha karne ya 18 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa John Dole. Aliweza kumwoa mrithi wa ufalme wa Ufaransa, Bibi Lady Jane. Sasa wakati huu profesa anazidi kutoa historia fulani ya Europe katika karne ya 18, ile shilingi ambayo binti alichukua iko kwenye nani ikawa inaashiria kitu fulani ambacho ikamfanya chali yangu hapa hashtuke Roy kwa sababu ana hisia fulani. Profesa kaambia, huyu mwanafunzi maarufu wewe, unaonekana unaangalia nje kila saa, unaweza kunipa jibu sababu ya familia Dule family kusambaratika ghafla? Nini kilitokea sababu ya wenyewe kupotea ghafla? Akasema ilitokea usaliti ikasababisha familia yote kunyongwa kipindi hicho.
係約
Lakini kuna mahali ambapo profesa ulikosea. Mtoto alimuoa John hakumuoa mtoto wa kiongozi wa Ufaransa, ila mtoto wake na John ndo alimuoa mtoto wa kiongozi wa Ufaransa.
而緊
Chapter 13度寫住
Profesa akabishana na wanafunzi, binti moja akapitia kwenye historia, anasema ni kweli profesa, hapa kuna mahali umekosea. Ina maana Roy yuko makini kuliko profesa. Basi tuache hayo maswala darasani. Binti ambaye wanamuita Hoilam na best yake Sam, wao ni wanajifunzaga karate.
希望唔好應承過你。
Sasa leo walikuwa wanaandaa uwanja wao kupiga karate. Hapo shuleni kuna bodi ya karate. Judo nini.
哦，
Nasema leo tufanye mazoezi mapema bana, kwa sababu mawingu, mvua inaweza kunyesha ikawazuia. Basi piga tizi. Wanagawa muda wao vizuri, wanajipangia muda. Huu muda ni wa masomo, huu muda wa mazoezi, huu ni muda wa kufanya kazi. Sasa nacheki time, hasi tumechelewa eti. Bure Mungu wangu nimekosea. Sasa binti alikuwa na koponi yake moja ambaye inamruhusu kupata chakula cha mchana bure siku hiyo.
鐘嘛
Sasa muda umekwisha isha. Oh, oi. Sasa mara kapamena na Roy mara ya pili. Sasa nacheki mkononi nashangaa ile koponi haipo tena. Ala. Amedondosha wapi? Aoni. Kaka amenibia nini? Sasa kumcheki Roy akagundua Roy ameikanyaga ile koponi. Wewe subiri, we kaka subiri. Subiri.
你到底想
Unataka nini?
哎呀你
Anasema umekanyaga koponi yangu.
你咪以為自己
Kiishe. Sasa kuitoa mara imechanika. Ala. Binti ambaye ni dola 5 eti umenisababishia hasara dola 5 kwa dola 5 tu. Ndo nalia hivyo.
唔係個個都
Kamba kama una pesa unafikiri watu wote wana pesa eh?
錢對
Eh? Wewe kama una pesa sisi sio watu wote tuna pesa eti. Hii dola 5 mimi ningekula leo fresh kabisa ingefaa vitu vingine vingi zaidi.
每日生活嘅一分一毫都要計，幾細嘅數字對我
Binti anaanza kutoa mahesabu sasa, napiga mahesabu. Dola hii nne Dola 5 ningetumia ningenunua hichi, ningenunua hichi, ningenunua hichi.
5蚊仲可以。
Eh, we. Msela akasepa akamwacha binti na kelele zake, kamsababisha binti hasara, koponi imechanika, msosi hakuna siku hiyo. Basi hata hivyo, jioni kuna store moja ambayo wenyewe wanafanya kazi ya kuuza vyakula, ni hoteli ya kusupply vyakula, kwa wana supply vyakula sehemu mbalimbali.
人咩？
Yeye na jamaa yake Sam, kwa wanapiga chakula pale, basi itakuwaje?
留翻
Sema ina shida, alipoteza jana ile koponi, ilisababisha mambo mengine mengine.
買啲嘢先。
冇咗
Haya basi, hiyo sasa ndo store ambayo binti ni duka tu ambalo wanauza vyakula mbalimbali, wana supply sehemu mbalimbali.
啊！
Kuna Sam, ni store ya mtajiri mmoja
又留翻
wenyewe wanafanya tu kazi ni temporary job, kwamba hawajaajiriwa, ni wanafunzi hao, jitafutie pesa zao za kula.
今晚就
Sasa huyu bosi huyu naye amekabidhiwa store apeleke pesa.
我手㗎，
Alikuwa akiongea kwenye simu wakati huo binti anasikia kama vijana bana wamenisaidia sana, kama utahitaji zaidi unieleze bana, kwa sababu hali sio nzuri.
請人
Kama amekata simu. Nye vipi nye, mbona mnanishtua? Huyu ndo bosi anayewalipa.
書書同邊個講電話啊？
Kama tunasikia unaongea
你係咪想執咗間鋪啊？
unataka kufunga store?
係啊，
Anasema ndio, bili zimekuwa kubwa sasa, mi siwezi kufanya kazi ya bure, maboksi haya manini, store inanigharimu pesa, bora nimrudishie mwenye store.
你有咩咪同我哋講咯。
Sasa kama kuna shida si ungetuambia tu sisi.
我都唔想。
Kama sasa nikiomba itasaidia nini eh? Kila kitu kimepanda bei sasa hivi hapa, kila kitu kiko juu, gesi ulipe, bili ya maji, bili ya umeme, sijui nini, bado nyie wenyewe mnahitaji pesa, bado kila kitu ni pesa. Kwa hiyo najikuta sina kitu napata.
得開心
Kama lakini wateja wamekuwa wengi pia.
都堅持。
Kama vipi ungetuambia tu sisi tungekuambia utupunguzie mshahara wetu au tukupe mshahara wetu kwa kipindi fulani, hali ikiwa nzuri tutaendelea.
好啊，我哋減人工
Ukikata salari zetu nini sio mbaya.
好人。
Bwana aliwapenda sana hawa watu, maana ni vijana wake, akawapenda sana.
太有義氣，
Kama basi hamna shida, kama ni hivyo,
多謝晒。
anashukuruni sana, ni mtu mzuri. Mara ghafla simu.
馬上到海產店，係係係。
Hai hai, okay, Mr. Khan anapata oda mbalimbali. Sasa jamani, kuna msosi wa kupeleka mahali. Mara simu nyingine
你啱啱食飽飯，你張單我行先。
馬上到海產店。
Mara wanatakiwa kupeleka chakula mahali.
即係
Samu akapata kwake. Mara oda nyingine. Binti akaambia sasa wewe utapeleka pesa huu mzigo kwa mtu mmoja anamuita Mr. Spencer. Spencer sasa nafikiri unamkumbuka. Ndio yule ambaye ni vampire, ni askari wa kivampire tuseme yani. Kazi yao kubwa ni kulinda usalama wa binadamu wengine, kuwadhibiti mavampire wabaya. Sasa Sam si binadamu wa kawaida, ambaye ameishi miaka mingi zaidi ya miaka 1000 na yupo tu duniani, dunia ikibalika yuko, anapenda azeeke wala nini. Ah! Haya basi, siku hiyo alikuwa na party, kaalika madem tup, yaani unaambiwa ni burudani mtindo mmoja. Sasa ule mzigo au hicho chakula kilikuwa kinaletwa hapa, ambaye binti ametumwa sasa, mtoto kike anamuita Hoilam. Sasa Roy na huyu jamaa ni kazi moja, kajishikisha tu kama anasoma, lakini sio anasoma, yuko kikazi, ni agent wa siri.
你咁中意開
Jamaa anaga raha kabisa. Mbona nini bwana? Hmm?
嘅玩
Jiachie, furahi.
朋友開 party，
Kama unahitaji kupata marafiki zaidi niambie. Eh?
我縮埋一邊飲酒咁悶咯。你都知我唔中意熱鬧嘅，啲落隻
Ah, jamaa pendi kabisa. Sikiliza.
環境根本就唔記得外面嘅陽光燦爛，呢個世界係有幾咁
Dunia ni nzuri, lazima uitazame. Na huwezi kuiona ni nzuri pasipo kuitazama, kwa hiyo ujiachie. Kabana mimi sipendi, sijisikii.
你嘅約定。
Nimebakiza nusu mwaka tu hapa. Kuna vitu nahitaji kufanya, kwa hiyo niache, hataki usumbufu yani. Hataki mademo lini. Amba relax, enjoy maisha bana jamaangu, acha upuuzi. Roy hataki kabisa, kuna vitu vinamsumbua. Mara yani jamaa mademu wote amewalika, wako wengi, afonye wako wawili. Wampe tura. Binti sasa vipi? Naomba nisaidie kukata basi. Che. Hataki mazoea, yani jamaa hataki wanawake kabisa, akaona wanamkera. Akaamua kwenda zake nje kabisa. Wana kero zinazidi, akaenda zake nje. Sasa mabinti si unajua wako kazini, kila mmoja anakuja nafasi yake, akaja mwingine hi.
Jamaa akachukua taulo akamrushia. Hataki kabisa mambo.
就係有你呢種人
Kwa sababu watu nakupenda, wanaume wengi hawataweza kukuamini.
做女人。咁快就翻入嚟，真係
Vipi, mbona umerudi ghafla? Si ulikuwa nje? Unahitaji mwanamke? Anasema kama uchizi wa kipuuzi sitaki.
我個女人都唔同
Jamani, msijali, huyu jamani tofauti kabisa huyo. Pendagi wanawake, ana allergy na wanawake.
嘅。夠啦，
Anasema naomba uenjoy na mambo yaishe leo, mimi sipendi. Yaani zikelele yeye mwenyewe hajapenda. Akapanda zake chumbani kwenda kulala. Sasa binti anakuja online, ambaye ni mwanafunzi mwenzako anasoma naye. Binti sasa alikuwa hajui kama Roy yuko hapa, kwa sababu si Roy mwenyewe ni mgeni. Wamekuja kikazi tu hapa, kwa anajiegesha si ili asigundulike ni nani, anajiegesha kama vile anasoma.
我想問邊？
Na jamaa huyu jamaa mkubwa anajifanya, yani Spencer anajifanya ni mfanyabiashara. Sasa binti akauliza, jamani, Mr. Spencer yuko hapa? Akaambia yuko ndani. Sasa Spencer DJ, huyu ni Spencer mwingine, unamwite George Spencer.
唔好意思啊，嗰間喺邊啊？
Jamani, samani, nataka kumjua, nataka kujua washroom ni wapi? Akaambia ni huku. Nataka anawe mikono. Naingia.
唔好意思
Samani samani jamani, nilikuwa nahitaji
嘅，
kuosha mikono. Akaambia ni huko juu.
唔好意思啊，
Restroom, akaambia ni huko juu. Basi binti akazidi kupanda kulingana na jinsi alivyoelekezwa. Sasa huko juu mara Roy. Ikawa mara nne sasa wanakutana kwa siku moja tu hiyo hiyo.
入嚟㗎。
Umeingiaje? Wanasema bwana, mimi ni mtoa huduma.
嚟噶，
Jamaa akajua ametumiwa dem sasa. Ina maana mkati akati tu tamaa, jamaa ananitumia tumia. Binti anambia ndo kazi yangu.
打兩份工，
Nikimaliza shule basi nikimaliza masuala kusoma jioni nafanya shughuli zangu, ndo jinsi yangu kujipatia pesa.
睇唔起人咁嘅樣，
Na katika kutafuta pesa lazima uonyeshe sura ya kutaka kunyenyekea na kutaka pesa. Na uzoefu mkubwa. Jamaa anajua demu anazungumzia habari kwamba ni kahaba mzoefu. Kumbe binti anazungumzia kazi yake hilo mleta.
好啊，
Kamba kwa unasema ni mzoefu.
嚟咯，
Kwa tip moja unalipwa shilingi ngapi? Unamaanisha nini? Yaani tip moja ni shilingi ngapi?
除衫，
Ambao ni kichani. Unaenda wapi? Wewe si umekuja kikazi unataka pesa. Si acha umalizie kazi yako. He. Anataka kuteleza mzee. Kabidi mdaki akamrudisha. Hello. Kata kibao.
你當
Kumbe walishindwa kuelewana. Demu anataka mahali pa kunawa mikono, kaleta chakula, jamaa anajua ameletewa demu wa kushughulika naye. Hoya.
你仲笑？
Unacheka na ba?
係你點錯？
Mimi sikumtuma huyu binti, utakuwa umekosea. Binti amekuja kwa issue zake.
哦，
Kwa hiyo utakuwa umekosea.
唔到，
Umekula kibao. Safi sana.
好特別。
Kwa hiyo jamaa amekosea. Basi hata hivyo sio kitu. Binti amerudi nyumbani na hasira siku hiyo. Anataka hata kula anashindwa.
咁闊佬，
Shangaa chakula kitamu.
冷靜啲
Ngoja kwanza niambie shida nini?
啊！平時
Niambie. Tinge namuuliza niambie shida nini?
有每日都應該每日審判啦啩。
Sijai kuona. Ambie mniache bana, huyu kaka amenizoea eti mimi kutwa nzima leo ni mimi tu, ni mimi tu, koponi yangu amechukua mara oa nitaki kunigonga na pikipiki mara hivi.
底
Mwisho wa siku anafikiri mimi ni kahaba.
面神成座冰山咁，係睇佢唔順
Kama sasa na wewe kama vile unataka kupanda mlima wa barafu, kitu ambacho ni ngumu sana ukiwa huna vifaa maalum.
嘅。冇咁冇禮貌。
Anasema kaka mpuzi sana, sijui ananionaje, yaani mimi sipendi kuchanganyikiwa.
嗱，
Akabasi tulia.
代表你今個月嘅總收入，紅色線咧代表你今個月嘅總支出，再加埋你堅持每個月俾你阿媽個3000蚊，好明顯你所剩無幾噶啦。
Yaani binti ya mambo mchanganya wakati mwingine atasome vizuri. Sasa kamba angalia hapa. Huu mstari wa blue unaonyesha uwezo wako wa kazi.
總支
Wa pili unaonyesha experience.
蚊。
Katika kipindi kichache unacholipwa pesa, pesa zako nyingi inaonyesha kwamba unampaga mama yako. Ina maana haubakigi hata na kiasi kidogo cha pesa.
唔辛苦啫。
Hii kazi ni ngumu sana. Binti anafanya kazi kubwa, anajisomesha, nyingine anampa mama yake, wana maisha magumu kidogo. Simu yako inaita. Binti akaenda kupokea simu.
羅師奶
Mama yake anampigia simu. Halo mama.
啊，你識整八寶鴨啊？
Anasema hamna shida.
我講埋份功課，下個禮拜翻嚟啊。
Nitakuwepo nyumbani wiki hii kwa sababu namalizia homework. Nikishamaliza masuala fulani ya shule nitakuwepo, nitakuja nyumbani. Shh.
唉，你個女我食極都唔肥噶。
Okay, haina shida.
咁你自己煮多啲好嘢食喎，小心身體啊！
Usiache kuandaa chakula kizuri kwa ajili yako. Okay, bye. Kumbe binti hapa ni kwa rafiki yake, kwao sio mbali sana.
拜拜。
Kwao anaongea na mama yake. Mara nyingi anakuja kujipumzisha hapa nini kwa besti yake ambayo wanamuita
有乜咁大不了啫？
Bibi Singtoni.
重新做人咯，為咗個敬愛嘅劉師奶。
Anampenda sana mama yake, ana baba. Anatamani amalize masomo mapema, apate kazi ili aendelee kuendeleza maisha mama yake. Basi siku inafuata inapita na siku nyingine tena jioni inaingia. Maisha yanasonga mbele kama kawaida. Kazi za binti ndo hizo. Basi huyu chali ambaye wanamuita Roy naye ana matatizo yake, ingawa ni vampire, ana historia ndefu sana. Ameishi miaka 224. Lakini unaambiwa hakuwa binadamu, hakuwa vampire full. Ni nusu binadamu, nusu vampire, tofauti na wengine. Kwa kuna mambo alisababisha kuwa hivi. Akikasirikaga waga anajitulizaga na kinanda. Piga keyboard pale, ana refresh mind basi. Hapa kuna kitu ambacho kimemuumiza au kuna kitu anafikiri.
又喺度彈琴。
Sasa amekuja jamaa yake anambia naona unapiga piano. Maana yake lazima kuna kitu kimekuboa. Nikwambie kitu, nimegundua mahali tutafanya party kubwa sana. Unajua wiki ijayo ndo mwezi ujao ndo birthday yako. Hey, mimi nitagharamikia kile kitu, madem nini vyakula mimi nitaleta. Sawa, sehemu moja safi yani. Jamaa anaye pesa, wanao pesa kwa hiyo. Yaani wenyewe ni starehe tu hapa duniani, hamna kingine. Wanaishi milele hawa watu.
老地方。
Hawafi kirahisi. Anambia vipi, unaonaje hilo? Jamaa atake. Ghafla kuna hisi huko, hisia walipata. Ni askari, kumbuka kazi yao. Kuna kitu kinatokea mahali. Kabla kitu hakijatokea kinachosababishwa na mavampire, wanakuwa tayari wameshafika pale automatically kwa ajili ya kutoa msaada. Sasa next target alikuwa ni binti.
啦，而家
Binti yuko kwenye shughuli zake za kawaida za kusamba kusupply chakula. Kuna hatari tamkuta bibie. Wanawahi kuona wako speed ya hatari. Hilo gogo limeachiwa kwa ajili ya kusababisha ajali. Damu ikitoka tu vampire wanaishi kupitia damu. Piga ile ajali mzee. Ilikuwa hivi. Unaona? Yaani gogo lilitoka huko juu. Ase binti katika hali ya kulikwepa ile gogo akawa ameteleza. Binti huyo hatari sana. Ase amechubuka mkononi, mguuni.
你點啊？
Uko salama?
對唔住，
Sorry.
你做咩 say sorry 啊？
Ama samani ya nini?
我尋晚唔會
Akaambia sijaelewa.
可能
Nimechelewa kidogo. Huu mguu utakuwa umevunjika. Nikupeleke hospitali. Binti anambia ina shida, sijavunjika, niko safi. Akaambia sikiliza.
顧住送外賣，
Lazima upate dawa, huu mguu umevunjika huu. Usicheze na maisha.
賠啊！
Binti ambaye sihitaji msaada wote, niache. Mimi nataka nifikishe mzigo.
生日
Pesa za watu hizi eti mimi sitaki hasara.
分分鐘仲影響埋公司嘅聲譽添啊！
Nitakuja nifukuzwe kwenye kazi, nifukuzwe kazini bure. Jamaa kaona binti anajali kazi kuliko mzigo.
就
Ghafla Spencer amefika na gari pale pale.
Yeah, Roy。
Hey Roy, vipi?
抱得咁實，一定好好 feel 啦。唔好
Jamaa anajua kusoma hisia.
哎呀，事啊嘛！
Vipi ameumia?
喂，你朋友好似傷得好嚴重啊！
Akabasi ni shida, mpeleke hospitali, gari ile hapa.
我會去啦。
Pakize chapu, mpeleke hospitali. Fanya chapu.
唔使錢啊！
Binti, mimi sihitaji kwenda hospitali eti mimi niko vizuri kaka, mimi sina hata pesa za kwenda hospitali. Akamwambia usijali.
輪椅。
Tapeleka mzigo unaotaka, maana mimi siko tayari kuona unapanda wheelchair. Kwa hiyo tutapeleka mzigo na hospitali utakwenda. Basi ilibidi kwanza afanye kitu cha kwanza, mchukue binti ampeleke paka mahali alipokuwa anatakiwa kufikisha ule mzigo. Akamlisha kwanza taratibu za kazi. Ameumiaumia, lazima afanyiwe huduma, apeleke hospitali. Huwezi kuamini Roy ana uwezo wa kumsoma. Yaani wewe unachokiwaza moyoni anaelewa kabisa hata kabla hujazungumza. Wana uwezo wa ajabu sana watu hawa. Kagonga mlango pale, kamwacha binti kwenye gari. Huu mzigo binti alitakiwa kufikisha hapa.
唔通
Kuna shida gani huko ndani? Mbona kelele?
定龍蝦生蠔啊？
Amechelewa.
我唔係咁 like 你噶啦，
Sasa binti akawa anazungumza mtu wa namna gani?
啊，點都
Ghafla tu ameamua kunisaidia.
型扮晒。
Alafu kijana handsome mzuri hivi anataka nini?
咁同唔同佢講多
Nitamshukuru vipi sasa mimi? Nini nacho cha kumpa?
Mawazo yake tu haya. Jamaa kila kitu anaelewa binti anachokiwaza.
你啲錢。
Akaamba pesa yako hii hapa. Akaambia asante. Na hii ni hela yako ya trip. Hey, ya sasa akaambia shika.
咪懶型懶酷扮晒。
Nimekulipa kila kitu sasa mimi ni handsome ndio na nakusaidia bure. Sihitaji chochote kutoka kwako. Sawa? Usifikiri chochote.
我有話錯。
Endelea kuwaza. Kumbe amenisikia ninachowaza. Kila kitu anachokiwaza jamaa.
啦嘛。
Jamaa anamuelewa tu, kwa hiyo anashindwa hata mjibu kipi, inabidi tu mengine anyamazie.
啦。
Binti anabishabisha akampiga kitu fulani ching, usingizi wa kutosha ili asilete ubishi. Mara binti anakataa kupelekwa hospitali. Ni ubaili, hana pesa ya kwenda hospitali ya gharama, anataka aende hospitali ya vichochoroni. Anakuja kupata fahamu baadaye, anakuta kashatritiwa kila kitu.
醫生幫你做咗個
Ambaye dokta anasema ulishtuka mguu, kwa hiyo utakuwa na mazoezi ya kutengeneza mguu na x-ray, kila kitu ishafanyiwa, tunasubiri majibu muda si mrefu.
左腳留院3日就得啦。
你做咩明明
Mimi nitatoa wapi pesa? Nikwambia nileta hospitali ya gharama namna hiyo, pesa mimi nitatoa wapi?
做咩
Unanileta kwenye hospitali ya gharama namna hii?
嘛？關個身同個腦咩
Yaani mguu tu ule mshahara wangu wote una Binti maneno mengi kweli.
㗎？我全片
橫掂檢查都做完，
Akaambia usijali. Kila kitu nimekwisha lipa.
住
Kwa ni kazi yako, ni siku 3 utakaa hapa. Utajua kama utabaki hospitalini au utaondoka, lakini nishalipa kila kitu, gharama zote nishalipa.
仲有
Kwa hiyo utakaa siku 3 hapa, ndipo utakapokuwa tayari kwa ajili ya kuendelea na shughuli zako zingine. Pesa sio muhimu sana kuliko maisha yako.
㗎，以後你嚟
Binti ambako sababu ni mfanyabiashara una mapesa sana eh. Tena usije hapa, pesa zako nitakulipa zote ambazo umezitumia hapa.
啊，
Wewe pumzika salama bana. Binti hataki, anataka arudishe gharama zote. Basi tunakuja nyumbani anakokaa na mzee mzima bwana John Spencer, George Spencer. Tumia zake unywaji jioni, maisha raha tu. Karudi.
嘛，
Ambia vipi rafiki yako anaendeleaje? Kapona?
皮外傷啫。
Ambaye ana shida. Mbona umekuwa ghafla na hofu na huyu binti na naona una ukaribu naye sana. Juzi mara kupiga kibao, leo ameumia umemwaisha hospitali na nini.
責任
Nahisi kuna ka kitu fulani kanachoendelea.
得啦，
Akaambia kwani kumsaidia mtu ni lazima kuna kitu kinachoendelea. Ambia ndio, sio kawaida.
有後遺症點算啊？因傷曠課畢唔到業，你又點？
Maana unamjali kweli, unaonekana uko spidi kuhusu yeye. Nimeshaona au unataka kumuoa nini?
你諗住點負責任先？
Unataka kubeba majukumu? Niambie tu.
定係娶埋佢做老婆先？
Kama unataka kumuoa sio mbaya. Anataka kumsoma yeye jamaa kakinga na glasi. Yaani kuna jinsi kama hutaki kufunguka anaweza kukusoma.
嚟
Kwa hiyo anataka kumsoma jamaa kakinga na glasi, hamna kujua moyo wangu umebeba nini. Kamba huwezi kuchukua vitu vyangu kaa hivyo hivyo. Kama hamna, kama una jambo sisi tuna share, sisi tuna rafiki. Nataka kujua moyo wako umempenda binti au la.
唔可以
Ili nikupe ushauri, mimi nahisi kama vile una hisia ila sijapata jibu. Kwa ana, yani ni tofauti ya binadamu wa kawaida. Kwa ana jinsi kama hutaki kusema anaingia kwenye moyo wako anajua unachokipenda.
係啲
Jamaa akaona ni upuuzi akasepa. Okay bana, poa, lakini
喺痛苦嘅世界啊！
dunia ni raha, jiachie. Sahau mambo yalikwisha kupita. Huyu jamaa kuna jambo linamfanya asiwe huru sana. Miaka 200 iliyopita alishawahi kufioga na binti kipenzi chake. Kipindi hicho alikuwa kabla hajawa vampire. Huyu mwanamke aliuawaga kipindi hicho na mtu walikuwa wanamuita TX. Binti alikuwa anaitwa Suicide. Kwa hiyo anakumbuka kwamba hichi kimemfanya asimpende mwanamke yote hapa duniani. Miaka 200. Ndio hivyo sasa, ndio stori za kufikirika. Basi siku hiyo alikuwa na mawazo mengi sana. Kwa nini? Kuna jinsi ambavyo anamwaza ubinti Lenglang, anamfananisha na mtu fulani. Ana pete anaye mkononi, jamaa anakumbuka ipete ilikuwa ni ya mchumba wake ubinti anamuita Sunsi. Sasa katika hospitali aliyolazwa binti Leilang, Heilam, kuna vampire mmoja ameingia huko, kazi yake ni kunyonya damu. Umeona? Sasa binti alikuwa anafanya fanya mazoezi, ghafla huyo vampire ameingia. TX ni hatari sana, ni hatari mno. Wamemwandama kwa miaka 200 na mpaka sasa hawajafanikiwa kumdhibiti. Ni hatari mno. Sasa binti anawindwa. Kumbuka binti ana shilingi ile ya TX iko kule chuoni. Ghafla zinasikika kelele. Ashumu hospitali ni mbali kiasi gani, lakini jamaa anapata hisia kwamba nini kinachoendelea hospitali. Anawahi faster, yaani ni sekunde utakuwa umeshafika hapo mzee. Huyo hapa kashafika, ni spidi ya kufa mtu. Kasikia kelele, wenda kuna jambo limemkuta binti Helam. Helam Akawahi mara moja na upesi mzee. Yeye achukui lift, anapanda tu fup. Kwenye lifti ase binti amechakaa damu ghafla.
羅希蘭，羅希蘭，
Leila, Leila, Leila.
你望住我啦！
Nini kimetokea Leila? Hey! Binti pale pale kakata moto. Alichokiona ilibidi tu kwanza azimie. Kaona nini mtoto wa kike? Sijui.
你好，
Kabidi jamaa mchukue baadaye akampeleka kitandani akapatia huduma zote, maji nini, baadaye akapata fahamu.
你唔知道肚餓會血糖低嘅咩？
我之前
Nini kimetokea? Nimekuta umechakaa damu,
而都可以叫嘢食。
amekataa kula muda wote, nini kilitokea? Binti asema acha tu, nilichokiona kwenye lifti kinatisha mno.
得咯。
Anasema kuna mwanamke mjamzito alikuwa ameingizwa.
即係你唔係餓暈，係嚇暈㗎啦。
Kwa alichokiona binti kilimpa mshtuko mkubwa, kwamba anasema kuna jinsi ambavyo ule mwanamke tumbo lilichanika, mtoto akatoka, damu nyingi zikatoka, nikiwa pale pale nashuhudia katika kama muujiza fulani.
冇事。
Sasa ikaonekana kama ni hali ya madaktari uzembe, la, lakini tayari yule jini TX au vampire huyo alikuja na akawa amenyonya damu. Anayeelewa hii ni Roy na Spencer. Watu wa kawaida hawawezi kuelewa, maana kuna jinsi ambavyo hao watu wanafanya namna ya kunywa damu. Kitaalamu inaonekana kama ni ajali, kumbe si ajali.
啊，即係你哋醫
Akiwa pale hospitali watu wakawa wanalalamika sana, wanasema wao madaktari itabidi wabebe majukumu yao. Hii yote imesababishwa na madaktari.
呢度
Jamaa anasema utakuwa na TX. Jamaa TX yuko maeneo haya, anasikia sikia harufu yake,
見到佢應該走咗。
你相
ila kwa sasa ameshaondoka, ila hayuko mbali.
呢度
Kwa TX anachezaga sana maeneo ya hospitali hospitali, kwenye magari magari, kusababisha ajali, vitu kama hivyo.
我
Sasa nini hapa anasema, unajua misheni yetu ni moja, kupambana na TX.
你走得好遠㗎啦，
Anasema hataondoka hapa hospitali leo kama, lakini
不如你買晒包
ni TX tu peke yake au shida yako ni kumlinda rafiki yako?
講咩？
Kama unataka kusema naambia, naonekana unampenda sana binti Lailam, unataka awe salama. Naambia ni yangu ni moja, TX kumdhibiti.
我只係隱隱覺得，
我都隱隱隱覺得你哋有
Issue ni moja tu, kumdhibiti TX Box.
我唔會俾 TX
Sitopenda TX endelee kuwadhuru watu wengine, hasa Helam. Spencer anafanya utani tu, sijawahi kabidi yake ulinzi wa kutosha.
單聲啫。
Sasa tunakuja upande wa pili. Samu na binti amerudi kutoka hospitali. Samu anaambia ilikuwaje? Anambia bwana, acha tu ndo hivyo, lakini niko salama sasa, kashapata afadhali, anaweza kutembea.
揾你唔到。
Maana mama yako alipata wasiwasi mkubwa sana kwa kile kilichotokea. Anambia ndo hivyo.
代言人㗎啦。
包租婆出邊盞燈壞咗啊，好易撲親噶，快啲整翻啦！
哦，
嚟
Okay. Umlipe huyu jamaa pesa alizokupeleka hospitali na kila kitu. Usipende kufuatana fuatana na watu bana. Kambaya haina shida, binti alimlipa mwenyewe. Kambaya bana, mimi sitaki. Samu hataki binti adaiwe, anaona kwa kusaidiwa na Roy lazima Roy atakuja kumdai. Nimesema haina shida, nitalipa peke yangu taratibu taratibu. Bana wewe shika bana, mlipe pesa zake, hasikusumbue. Samani sitaki.
你我梗係放心啦，我唔
Mimi nakuamini sana, simwamini yule mtu na mimi nataka usimwamini yule mtu kabisa. Mtu anakusaidia hivi hivi, lazima baadaye atadai malipo.
拖黑面就唔會咁冇
Acha bana, naona unampenda nini?
啱你 taste 咧。
Naona unamjali kweli, alafu binti sio type yako.
哦，
Na pia binti sio type ya Roy.
根據
Sasa hapo naona wote mnajisumbua tu bure.
佢
Maana labda Sam unachogopa binti ataolewa, atachukuliwa na Roy.
你
Lakini binti sio mzuri sana kumfaa Roy. Na wewe ustahili kuwa na Roy. Kwa hiyo wenyewe wote mnajichanganya. Binti akamwambia mimi sitaki upuuzi wako na wewe umeshaanza kuleta topic ambazo hazina maana hapa.
畢業，你聽住啲錢我
Sitaki pesa yako na usije ukanipa pesa yako tena, sitaki mazoea na mtu asiniulize swali lolote. Na wewe ufunge mdomo. Sitaki. Kaa mbali, kaa mbali na wewe. Sitaki utani binti. Taua mtu mimi. Haya mambo atakagi.
好多嘢
Haya, basi tunakuja upande mwingine sasa. Chuo ni kama kawaida. Kuna pikipiki binti ili juzi ile ajali ilipotokea pikipiki iliharibika karakara ikawa haifai. Basi binti akanunuliwa pikipiki asubuhi, kamfuata kaka, kaka nashukuru, ila pikipiki yako sitaki, naomba chukua funguo. Rudisha. Kaambia ajali ilitokea. Kwani wewe ndio ulisababisha? Wewe ndio ulisababisha. Sasa utanilipaje kitu ambacho hukusababisha?
無聊喎，你收翻佢啦。
Shika.
化咗。
Kama sitaki chochote wala sijui chochote niache. Binti anazidi kumsumbua Roy.
你攞翻架車啦，保險㗎，架車咁
Nimekwambia chukua eti. Mimi sitaki bana, mimi sitaki chochote kutoka kwako.
又想做善事，你咪捐啲錢去第三世界幫助啲貧
Utanisaidiaje kila kitu na pesa? Mimi sio maskini wa kusaidiwa. Shika eti. Shika funguo wako.
翻條鎖匙我咪走咯。
Oh, amkabidhi.
Shika. Oi, sukuma mara binti akadondokea kwenye maji. Hey! Hey! Sasa kumbe binti ni mshamba mshamba, hajuagi kuogelea. Mwamba akakumbuka hivi hivi binti Suti alikufa. Sasa aise, ikabidi aruke chapo amsaidie binti amtoe. Kapoteza fahamu ghafla. Mwita Helamu. Oh. Ase akamnyonya. Oh, anampuliza ili atapike yale maji. Mara kweli
冇事啊嘛？
huko salama. Binti akamsukuma kata kibao. Eh bwana, yaani mimi nakusaidia bado unanipiga tena.
你仲
Binti najua alihisi kama jamaa siku na nini anamfanyia. Okay, poa. Bye. Binti anagundua vitu vyake vimeloana, madaftari nini, nguo, alikuwa ndo anaingia chuoni, yani kila kitu kimeharibika. Sasa ikabidi akabadilishe tena nguo na muda wa darasani umekwisha fika. Hiyo shilingi hiyo. Kila kifunguliwa tu jamaa kuna hisia anazipata. Roy kuna hisia anazipata.
大家睇到啦，
Anahisi kwamba TX yuko hapa, maana hiyo shilingi ni ya TX. Kwa hiyo TX hiyo ndo alama yake. Mara leo binti ameingia nguo alovaa ni ya ajabu, paka profesa anashangaa. Kavaa nguo ya asili. Lenglam,
成點嚟上堂？你冇專
nguo gani unavaa unakuja kuzalisha darasa langu? Eh? Amba samahani profesa, kilichotokea ni kwamba nilipata ajali ya ghafla, sikuwa na jinsi nyingine, kwa hiyo ilibidi nibadilishe nivae nguo za zile nguo zake za karate ndio amevaa za ingia kwenye mazoezi ya karate.
唔好同
Na hii ndio homo nini sasa hii? Makaratasi hii imechanika chanika, yani uharibifu.
功課，
Wewe mtoto wa kike wewe hivi wewe.
時間我啊，我聽日一定可以俾
Yaani binti kama vile hayuko makini kabisa darasani.
我俾你㗎。
功課
Naomba unipe nyingine nitafanya kesho. Kamba wewe kwa namna hii sijui kama utafaulu vizuri. Kweli mimi naamini kabisa kufaulu kwako ni ngumu, maana ni mzembe kuliko kawaida.
翻埋位坐，冇再
Kwenda kule usikilize lecture. Basi ndio hivyo. Binti darasani ni wa mwisho kila siku. Ana mambo mengi kwa mara moja. Moyoni akasema nitafaulu tu, maana sipofaulu miaka 4 yote kusoma itakuwa ni bure kwangu. Itamfanya mama wangu alie sana. Sasa anavyowaza hivi, Roy anasikia. Teacher, endelea na topic iliyoko meza iliyoko babaoni kama kawaida.
同我一組自由組合。
阿哇，我同你一組啊！我同你一組好唔好啊？
Kila mtu anataka Roy, nitakuwa partner wako jamani, naomba. Roy akanyosha mkono, bana, naomba kwa heshima Loilang atakuwa partner wangu.
同你一組啊！
Binti mimi sitaki upartner na wewe.
仲揀？
Akasema mimi nataka upartner na wewe nimsaidie. Jamani, kwa nini sio mimi?
好。
Kamchagua. Basi profesa akasema sawa, binti anahitaji kupata mtu wa kumpa msaada, wa kumfundisha topic, maana alichelewa kwanza na vitu vingine vingi binti ajue, anahitaji mtu ambaye kidogo uwezo wake ni mkubwa. Sasa akachaguliwa Roy.
唔好意思，個 friend 到咗。
Sasa Roy leo anamtafuta besti yake Spencer, yuko zake klabu. Spencer na mademo akampa binti ambaye basi namba zangu hizo hapo, nitakupigia. Okay, kwamba poa rafiki yangu anakuja, anapendagi mademo. Bye. Yaani anapenda wachumba, anabadilisha kila siku kama nguo. Jamaa akaingia. Unakuwa hivi ese.
啊！
Ah, oh, umerudi?
哦，你話綿羊仔係嘛？Well，
Hapa tuko hapa tunapiga story.
咁整爛人哋啲嘢就要賠㗎啦。
Ni eneo zuri kama, lakini unapenda vitu vya kijinga sana.
冚咗一巴。
Kila siku unabadilisha tu. Unacheka nini sana? Ah.
加埋兩巴，
Hakuna kitu.
巴啦，定係特登唔俾想抽人水？
Kikubwa zaidi ni kufurahi tu.
百幾年
Na wewe mwenyewe unaweza ukachagua. Umeishi miaka mingi hapa duniani. Miaka inabadilika tunaona tu, majengo yanabadilika tunaona tu. Kwa hiyo nini cha kutufurahisha? Hakuna.
嚟，唔講呢份嘢，
Hem, tuache kuongelea hayo.
啱
Niongelee kuhusu wewe. Ukiangalia hapa hakuna mwanamke hata mmoja ambaye unafikiri anaweza akakusaidia, akakutuliza hasira. Angalia.
嚟嘅，
Eh? Jamaa akageuza macho, kila mwanamke akimwangalia kama jini fulani hivi. Ach! Yaani kila mmoja na sura yake ya ajabu ajabu, na yaani hapa ni mamonster watupu. Hakuna mwanamke hapa.
人類可怕，
Maana ni mamonster watupu hapa.
人性本善。
Anasikiliza, wanadamu ni wazuri wote, wewe tu ndio hujaamua.
變晒。
Anasema mambo yamebadilika.
只求
Nilipokuwa binadamu na sasa kuna tofauti mkubwa ambaye ninauona.
可以交心。
Sababu ya kuwa vampire ilikuwa ni kusaidia watu wasiendelee kuuawa. Sasa nimeishi miaka mingi sana sasa.
為咗利益不
Nimeona matatizo mengi mno.
已經變成人食人嘅世界。
我哋見到太多人死。
Nimeshuhudia watu wengi wakifa, tena wengi wakiwa hawana hatia.
殘係少數啫。
Anasema bana, una namba ndogo sana, kwa hiyo we tulia. Ukishaanza kuwa na uchungu, basi ujue binadamu nao umeshaanza kukujia.
如果你當初唔救我，而家
Najuta hata kwa nini ulinisaidia awali.
我俾你飲咗我啲血。
Sasa kumbe alimsaidiaga ni Spencer. Baada ya kile kipindi kijiji chao kiliweza kuvamiwa na mavempa kikasambaratishwa na mpenzi wake pia alikufa. Alitamani alipize kisasi. Sasa ilibidi ammixie damu, anasema alimchanganyia damu ili aishi miaka mingi. Huyu ndo Roy kipindi hicho alikuwa miaka 200 iliyopita. Kwa alimmixia kamba, kuanzia sasa ni vampire nusu binadamu nusu.
狂無
Maisha yako utaishi milele. Utapata nafasi ya kumdhibiti yule aliyesababisha haya, ambaye ni TX.
嘅痛，
Kwa jamaa leo anajuta hata kwa nini alisaidiwa, bora angelikuwa hayupo leo. Miaka 200 ameishi duniani.
咁我仲
Si unaweza ukachoka eh? Na uzeeke wala nini, ni hivyo hivyo tu.
今日嚟令你
Jamaa alimtia usijali. Nimekupa maisha ya kuishi siku nyingi sasa.
其他人，其實
Na nguvu ulizonazo ni kwa ajili ya kusaidia wengine.
呢段時間以嚟，相信人類根本唔值得去幫，就
Mpaka leo. Ni bora hata usingenisaidia.
會自傷。
Ni yangu ni moja tu, kupambana na mavampire. Lakini nikiangalia kazi nilifanya mpaka sasa, hakuna ukubwa wote wa kazi niliofanya mkubwa hivyo.
嘅睇法。如果你真係覺得咁痛苦嘅話，喺小說204嘅嗰日，我會將你冰封。
Anasema kama singelikuwa hivyo ungesha kufa miaka mingi iliyopita. Kwa ile tukio lilimkutaga akiwa na miaka 24, akaongeza miaka 200 mpaka leo. Tuache hilo. Hana raha na maisha, yani kila akiangalia kwake ni shida. Sasa leo Spencer akagongana na yule binti. Vipi samani ajali? Wewe nani? Kama mimi nafikiri mimi nakufahamu ile unijui.
係
Tuligongana bafuni ile siku ile, ambaye wewe ndio ile siku ile ulikuwa na dem fulani pale, ambaye ndo mimi. Naweza kuwa umenisahau. Pia mimi ni mjomba wake na Roy.
好啊，
Ah, ambaye ndiye binamu yake na Roy. Nasikia harufu ya msosi hapa. Sasa vipi, unaonaje kama tutakula cha nyama pamoja? Kajisearch sina hata 10. Vipi, unaweza kununulia nyama? Jamani mchashi. Binti ni mbai lakini no way, ilibidi akubali. Wakanunua nyama pale nini zikachomwa, wakaenda mahali wakakaa wanakula wanapiga story. Sasa akawa anampa historia, anasema bwana.
就鋪到白唔睬人啊嘛。其實阿 Roy
Anasema bwana Roy, usimshangae ndivyo alivyo.
佢5歲嗰年，
Alipokuwa na umri wa miaka 5, kuna ajali kubwa iliweza kutokea ambayo ilisababisha kupoteza wazazi wake wawili, na mimi nilimchukua kwa ajili ya kuishi naye.
一個就咁個有啲事
Sasa namdanganya, ni hadithi ya uongo sasa namdanganya, ila tu kumleta karibu, nafikiri kwamba binti ndo atampa furaha Roy.
先好翻身。
Kwa hiyo toka kipindi hicho akawa ni mtu wa kukaa kimya, yani aongeage, anaweza kapita hata wiki moja mnakaa nyumba moja hata akusemeshi.
阿唐，
Asi nimesikia harufu ya chakula kingine, twende basi. Twende tuka binti ambaye sina tena hela, akaambia usijali, mimi ninaye pesa hapa. Kumbe nilikuwa naye kwenye pochi, twende. Kumbe lengo lake ni moja, jamaa ana nia nzuri sana. Anataka kumsaidia Roy, maana Roy hana raha.
啊，
Unajua raha ya dunia lazima upate company.
好，
Kama una company tu unaona kama vile masaa yaendi. Sasa leo akamchukua binti akamleta mpaka wanakokaa, anambia karibu sana. Karibu sana, hapa ndipo tunapoishi, hapa naishi mimi na Roy.
係，
Chumba ni vyumba ni vingi kweli, yani sisi wenyewe tuna. Ila sasa naona kitu kimoja ni hichi hapa.
過去咩？
嗯，心靈感應啊嘛，佢翻嚟啦，
Uingie jikoni. Au vipi? Kwanza mara huyo. Roy ameingia. Hi.
佢好心幫我手㗎咋，
Binti amenisaidia.
係
Oya, mbona hata hujui kumjali mgeni, simsalimie kamba.
佢好似
Kamba ndo zake, chana naye.
你凍冰冰咁嘅咩？
Ila ni mtu wa kawaida, mpole, mtaratibu.
紅酒白酒，
Sasa tunywe nini? Kuna wine, champagne. Ngoja nilete champagne. Binti, mimi nataka maji. Atakage hasara huyu. Jamaa naye akamletea binti vitabu, anamwambia shika soma. Sasa aliambiwa atakuwa mwanafunzi kampani yake kumfundisha fundisha, kukumbushana kumbushana masomo. Kamletea vitabu vya kusoma. Alipoona amekuja binti akajua labda amekuja kwa ajili ya masomo. Kwa binti ameletwa kijanja na mzee mzima.
局啊，唔使啊，
呢度得啦。
Lakini jamani, akamba
我會嘈住你哋嘅喎。
Ata kelele hapa.
起個名先啦。
Mshika.
不如
Huyu ni Bobo. Bobo si anambia ndio.
幾時開始對小動物有興趣㗎？
我啱就想研究人類同寵物。
Sasa mimi naomba tufanye kitu kimoja. Kwa kwamba urafiki ndio umekwishaanza. Hey! Kafungua champagne. We! Kamkumbatia binti. Sorry, sorry. Asipigwe na ule mfuniko wa champagne. Okay, soma hapo. Haya. Basi Spencer ni mjanja. Anataka kumpa dogo uwezo wa kuendelea kuyapenda maisha. Jamaa baadaye akapata muda mwingi sana kumfundisha binti vitu vingi asivyovijua.
其實
Yeye anajua vingi maana ameishi muda mrefu, historia anaijua, hakuna kitu ajui. Yuko pale chuoni kujishikisha tu, lakini yuko kikazi.
個世
Kazi yao ndio hiyo kama nimekuambia.
太平咯。
Kudhibiti mavampire wabaya wasilete madhara kwa vampire wengine.
咧，青紅豆、十字架豆腐，有隻雀仔跌落，
Sasa namuuliza unapenda nini? Amna kitu anapenda.
佢玩啲咩㗎？
Sasa hauna hata kitu unapenda kucheza mchezo nini?
話說坐遊輪咁
Sasa ushamaliza masomo hapa, ameingia kwenye masuala ya michezo. Ngoja nikuonyeshe kuna mchezo mmoja hivi.
入先，包贏咗，
Huu hapa. Ukichelewa Max unarusha vidole namna hiyo. Ukichelewa kurusha kabla mwenzako, kufungua vidole kabla mwenzako, umeliwa.
又
Point tu. Haya. Kaendelea. Kamchezo tu masaa zidi kwenda. Tende. Oi. Pointi tu. Haya. Kamchezo wako. Twende. Zamu yake. Jamaa alikuwa hajauelewa mchezo siku hizi. Binti kila akifanya jamaa yuko speed, si unajua ni mwepesi yuko. Akifanya hivi tayari mwenzake kashafungua. Sasa tuhesabu Max.
㗎啦。
Anasema bana, mimi mchezo nilikuwa sijauelewa vizuri. Sasa ndo nimeanza kuelewa alafu unaukatiza.
肚餓嘅話，廚房有嘢食。唔介
Nasikia njaa bana. Vipi? Sasa kama mna shida, binti akaingia kukorofisha. Wanakula chakula pia cha kawaida, sio damu tu peke yake, wanaishi pia na vyakula, ila kiu yao ni damu. Sasa wao kuna vidonge ambavyo wanavitumia na sindano za kuwafanya wasisikie damu ya wanadamu, na kazi yao kubwa ndio hiyo, kuwadhibiti mavempa wabaya. Binti ameingia jikoni bwana, kauandaa msosi. Mwamba anapomcheki binti anakumbuka sasa. Sasa sura inakuja. Zamani miaka 220, 200 iliyopita, ubinti Siyun alikuwa na sura hii hii.
咁食啊？
Wewe shida yako nini? Ule chakula tayari. Njoo uonje afu utaniambia. Kwa jamaa alikuwa kwenye mawazo mengi, namkumbuka siri kwamba hili jambo linaweza likarejea tena katika maisha yake. Alimpotezaga mtu ampendaye, hajasahau. Miaka 200 huwezi kuamini hajasahau. Onja basi uniambie kama ni kitamu.
點啊？
Ladha yake vipi? Tamu eh?
估唔到咩？
你平時咁難相處，估唔到你會讚人咯。
我只係講事實啫。
我都係講事實。
Binti anasema niongee ukweli ni kwamba
嘅，我同你真係爭九巴。
nahitaji kumaliza shule na nahitaji kufanya vizuri zaidi.
人可唔可以謙虛啲㗎？嘿，睇住你幫我做 assignment。
Kama utanisaidia vizuri katika assignment hii, natumaini mambo yataenda safi. Sasa baada ya stori nyingi na nini, muda ulipita sana siku hiyo, ikafika jioni akamrejesha huyu jamaa anamuita Sam. Kai Sam ana wivu. Binti ni rafiki yake sana, mara nyingi wanakuwa pamoja hata muda mwingi. Sasa alikuwa yuko busy anabadilisha badilisha balbu.
晒。
Okay basi, asante. Kibai. Jamaa amejisikiaje vibaya, wivu. Kawasha ndukutu mzee mbele.
使唔使傾到咁夜啊？
Mbona umechelewa mpaka saa hizi? Anasema vipi, naona umebadilisha balbu mpya. Anasema ndio, ilikuwa inasumbua.
湯順便經過攞
Umeandaa supu muda mwingi mpaka imepoa, umechelewa.
啊！我唔益你。
Mpaka watu wengine wameshapitiwa na usingizi. Mimi nitaambia nisamehe.
係咪？
Vipi?
啊係啊，今日
Sasa nilikuwa kina Roy leo. Nyumba ni kubwa ile. Vitu vingi tumefanya, nimekula nini.
幫我做埋筆記添啊，佢分
Yaani amenifundisha vitu vingi sana. Sasa jinsi binti anavyohadisia ile hali, Sam anajisikia vibaya. Sam ushoti ni kwamba anampenda binti muda mrefu sana.
Ila binti anamchukulia rafiki wa kawaida, jamaa ana siri zake moyoni asemi. Kwa hiyo anasikia wivu sana anapomwona binti anahadisia sifa za mvulana mwingine. Aise, anaumia. Pole mzee. Sasa siku nyingine. Kama kawaida binti yuko mtaani. Anaingia chuoni mara jamaa kamgusa. Ulisahau simu jana kwetu.
喺我度。
原來我仲攞
Oh, kweli eh? Sasa madem chuo kizima wanashangaa, kaka binti kana sura chafu chafu hivi leo amewezaje kuwa na Sam? Pale pale kuwa na Roy. Mara Spencer ametokea vipi?
下個月咧，
Ana bwana, mwezi ujao ni happy birthday Roy, kwa hiyo ni kadi mwalifu. Karibu sana. Mbele wanafunzi wengine wanasikia, karibu.
開 party。
Wewe hiyo party na naandaa, mimi ndo naandaa na mimi ndo nimemkaribisha, haikuhusu. Hata kama party ya birthday ni ya kwako, ila mimi ndo nimemkaribisha. Mimi si binamu yako.
我同阿 Roy 同學嚟嘅咋。
Lakini mimi na Roy tunasoma darasa moja. Haijalishi hata kama mnasoma darasa moja, mimi nimempenda mgeni wangu, nimemkaribisha. Nimekukaribisha, kwa hiyo uje, usiache kuja. Sawa, kadi itakuelekeza ni lini na ni saa ngapi.
嗰啲
Sasa wanafunzi wengine wakaanza kujisikia vibaya, maana wengi wanatamani kuwa kampani moja na Roy. Alafu binti ambaye hawakumtarajia, kwanza hajui kupiga makeup, hajui kutengeneza nywele, mchafu mchafu, amewezaje kupendwa na Roy? Hii ikawa inawaumiza wengi. Wakaanza visa. Binti ameingia zake kwa maeneo ya chooni. Kaingia chooni mzee, si unajua masuala ya visa vya chuo. Mara kamwagiwa maji huko. Hey! Se. Binti anatoka, wamekimbia. Visa tu sasa. Basi baadaye akawa ametoa nguo zake aenda kuanika, mara wamechukua mipira mzee, wanamlengaje wakiongozwa na binti wanamuita Angelina. Pigwa na mpira. Mara Sam kaingilia katika pigwa ya pu. Hey, inatosha. Nyi wapuzi nini? Ondokeni nimesema. Ala, visa tu wivu. Kwa nini apate company? Amefanya nini? Ni mchawi au? Sasa baadaye anaambia na wewe Sam umejiingiza kwenye vita vyangu vya nini bana?
知你究竟同嗰個
Anasema mimi nakwambia yote yanasababishwa na Roy. Kaa mbali na Roy utakuja kufa bure. Roy sio type yako. Sasa wale ambao watu wanahisi kwamba sio type yake, wanakuonea wivu, watakuua bure.
你唔講啊？
Hivi unanielewa ninachokwambia?
唔講同你見校長？
Njoo, akaba niache bana.
咁冇嘢更加要見
Mimi nataka nikusaidie. Hili swala pia tulipeleke kwa viongozi wakubwa ili uweze kupata ulinzi,
下。
經濟
maana utakuja kuumia. Kamba ina shida, mimi najiamini.
我幫我游到
Wala usiogope kuhusu mimi, sawa? Baadaye tutaenda kujifunza judo.
堂啦，你唔使擔心。
Ah. Shika.
哦，其嘛，總之我揾機會解釋清楚就冇嘢噶啦。
Wewe usiogope kuhusu mimi bana. Sasa muda wa kupata lunch mchana. Wanafunzi wote mademu yani wamemwekea bifu mwenzao kwamba mbona astahili alafu anastahilishwa. Kwa nini? Mambo kichiochio. Binti amekaa meza yake peke yake, hana company. Company yake waga ni Sam. Alibianaga umbea umbea. Kapita binti mmoja kaja pale kamwagia mabaki ya juisi. Oh, samahani kwenye chakula chake. Mwingine kaja kaongeza chumvi.
隻手唔聽話，
Oh, samahani jamani, ilikuwa imeisha imepungua chumvi. Mara tupie makaratasi kwa chakula kifai kula. Mara wanamcheka. Sasa binti kachukia.
好驚，
Huu mchezo gani? Anambia mchezo gani kwani nini?
頭髮爛渣喎。嗱，哈毛，你食天鵝肉得啦，邊度使食飯？
Si una njaa? Enda kale.
你哋好無聊啊！
Nyie shida, mbona mnakuwa watoto namna hii?
好玩咩？
Hii yote ni kwa ajili gani mnanifanyia vituko? Yote ni kwa ajili ya Roy.
Roy，以為我唔知醜
Roy mimi sijawahi kumfuata hata siku moja, wala mimi sina mpango naye. Yeye ndo ananifuata mimi.
嘢啊？
Sasa kumbe Roy alikuwa mahali anasikia.
睇下你睇下佢。
Wakati pale pale tunagawa vikaratasi fulani vinaonyesha kashfa fulani fulani kwamba binti yeye ndo anamfuatafuata Roy, anajipendekeza kwa Roy. Hii issue imetungwa na binti anamuita Angelina ambaye iko kwenye bodi ya viongozi wakubwa ndani ya chuo.
即係24。
Basi unaona binti masaa 24 ndani ya siku 7 unamwandama tu jamaa. Sio kweli.
屈我？
Mbona mnanifremia, mnanitengenezea matukio ambayo sio ya kweli?
我冇諗過同你哋做朋友，更加唔想同你哋任何瓜葛。我究竟
Mimi sijui chochote kuhusu Roy wala mimi sijawahi kumfuata hata siku moja.
做得我
Mbona niingiza kwenye lawama vitu ambavyo mimi sivijui?
啊？
Ninaombeni mniache tafadhali sana. Na hamna chochote cha maana mnachokizungumza. Sioni pointi hapa katika yote mnanifanyia.
Binti akaongea kwa uchungu mkubwa.
你一喊你就輸。
Binti akawa analia moyoni huku anawaza. Sasa yale mawazo jamaa ndo anayapata na yalimuonea binti huruma. Roy akamwonea binti huruma.
所有嘢都唔關佢事，我同
Anasema sasa, sikilizeni watu wanafunzi wote, sawa eh? Mimi ndio nilifanya maamuzi nani awe rafiki yangu, nani sio rafiki yangu, nani awe partner wangu, nani sio partner wangu.
都係我主動。
Binti mimi ndo nilimwalika kwangu, wala yeye hakunifuata. Sasa kuanzia leo nataka niseme hivi, mtu yote asiye akamgusa ubinti,
你哋聽清楚啦嘛？
Mtu yote atakayemgusa ubinti, ngoja nijiweke wazi mpate kuelewa zaidi. Mtu yote atakayemboa kumsumbua ubinti anatafuta balaa.
我真係唔明佢有咩好咯？點解你成日幫住佢？
Nataka kujua kwa nini utawezaje kuweka urafiki na binti wa kawaida namna hii eh?
一般樣貌平庸，啊，通街都係啦。
究竟
Mbona mabinti ni wengi? Akamba ni mimi ndo nimechagua, so wewe. Kuanzia sasa niweke mambo wazi.
開始，
Kuanzia sasa tatizo lake ni tatizo langu, shida yake ni shida yangu, adui yake ni adui yangu.
佢嘅事就係我嘅事。
Yeyote atakayemgusa binti anatafuta balaa.
受到傷害。
Nafikiri wote mmenielewa. Chochote kitakachotokea kuhusu binti, yeyote atakayehusika na chochote kuhusu Helam, mimi na yeye. Kamshika binti akasepa naye. Da, asiyetarajiwa katarajika mzee, huwezi kuamini mambo haya. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika kitu kizito chapa ambacho wanakiita Love in Time. Nini kinafuata? Twende katika bonge ya picha hii, utaipenda tu, ni nzuri kinyama nyama, bado hujaona mambo. Ni 0769010179 au 0655451079 kwa namba za Furis.